Hapo haya madude yenyewe ya mchina hayo, achele kuharibika. Sawa? Haya madude mabovu hayo. Usione uzuri wa macho. Hebu jiachie. Na kama kwa kuku na mdondo.
Kitandani.
Kaa hapa. Mbona kwa kama vile mrugaruga. Vipi?
Mimi njaa inaniuma.
Yaani sio upepo. Hapa nimekaa tu najikaza na hisi mpaka baridi.
Una baridi unahisi njaa na wewe mwenzangu kula.
Umejuaje njaa pia naisikia?
Na ulivyoachika sasa shogangu utakumbuka mengi. Maana nikijaga kwako hata kijua kijazama shogangu naona vimchele vimekaa pale pembeni, una uhakika wa kula. Shida hiyo saizi mapema. Ja saizi.
Salama, kwema.
Alo.
Habari shemeji.
Karibu sana.
Nashukuru.
Mimi niko ndani.
Unamsingizia mbona yuko vizuri mkaka watu mashallah.
Tamu ngoma ungekaa tu chini shogangu. Kaa hapo hapo.
Wewe.
Ningeenda wewe ukasikia saizi umekaa, umeniacha. Uko na mashoga zako. Na mwili wako.
Haya mdogo wangu, iwe ndoa yako. Nilitaka ningempata mimi. Kaka mzuri mashallah.
Moyo wangu unaumia siku zote, majuto ni mjukuu.
Nimekuja kukusikiliza kwa sababu hapa nimetoka tu mara moja. Mke wangu yuko huko ndani.
Sawa, na mimi nimetumia muda mwingi kutafuta mume wangu, umekosa. Yaani kiustaarabu, kwa heshima na taazima, umeniacha bila sababu. Mimi nimekutafuta kwa muda mrefu. Nimekuja hapo nyumbani mimi sikuoni, namkuta mke wako. Shemeji kanisumbua sana. Ila mimi yani kwa ufupi tu, yani ni shida yangu tu, naomba unipe nauli niondoke, maana tumeachana bila sababu, umeoa bila sababu. Wewe nipe nauli, mimi nirudi zangu kijijini. Sina neno lolote na wewe kwako, ili niwaachie maisha mema muendelee. Nauli tu ndo shida yangu.
Tatizo ni nauli tu.
Yaani ni hilo tu.
Nipe dakika mbili, nakuja. Nauli ni shilingi ngapi?
Ya kunipa. Hata ukinipa buku tu itanitosha.
Shika hii hapa. Itakusaidia.
Haya sawa, ubarikiwe na bariki na ndoa yako, lakini hautapata mwanamke kama mimi. Utanikumbuka na utakuja kwetu, nitakupa viazi utakula.
Tatizo ni kwamba fresh, nenda.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia siku zote, majuto ni mjukuu.
Sipendi kusema naogopa lawama, walimwengu na wajua. Wasio ili wana lile mambo ya wanadamu bora kuyapotezea. Sipendi kusema naogopa lawama, walimwengu na wajua. Wasio hili wana lile mambo ya wanadamu bora kuwapotezea. Yaani hapo yaani huo umbea leo sitaki umbea waende wote. Ametoka shemeji na sitaki umbea. Natulia nafagia nyumba kute kaka, yani kama nimeolewa. Anatembea nyuma hata akikutana nani akawa anamuita.
Ni kama upo sawa kweli wewe?
Sipendi kusema, naogopa lawama, walimwengu na wajua. Wasioili wanalile mambo ya wanadamu, bora kuyapotezea. Shemeji ameyuka ameondoka.
Unasemaje?
Shemeji ameyuka ameondoka.
Upo serious au unanitania?
Yaani shemeji ameondoka na zile nguo za nani. Nimelewa hapa, naondoka na mhudumu hapa hapa.
Kaenda wapi?
Mimi sijui, najua mmewasiliana labda mmejua.
Asa umemwachaje Likame?
Ah, sijui mimi nimemtia gadi hapo, mtu kanisukuma mpaka nimejamba kaka, huwezi amini. Mpaka nimejamba mimi, nimesukuma na shemeji mpaka nimejamba.
Ah, Likame mdogo wangu nimekushusha vyeo. Yaani mimi sasa ungemfungia hata geti jamani, ungemfungia.
Sasa kama mwenyewe anasema anajitoa out, mimi nifanyaje? Alafu anakuja kuniambia shemeji, mimi kuniambia namtaka mimi yule, namtaka, naanzaje kumtaka mimi na umri huu? Si hata nibaka yule, mimi naanzaje kumtaka yule? Ah.
Sio kesi mdogo wangu. Hakikisha. Mimi nitamalizana naye, si atarudi.
Huo ndemwa, mimi nakwambia huo ndemwa huo.
Mambo ya watu wazima, wewe tulia.
Watu wazima haturuhusu.
Ushamgari kakataa. Tulia.
Ingekuwa mimi nampangia huko huko na naye huko.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutoka.
Shem. Shem.
Oh.
Nakuomba mara moja.
Oh.
Karibu.
Ndio shehe.
Ingia.
Eh?
Ingia.
Kuna nini?
Ingia mara moja, kubali vitu, kataa neno. Mlango unavyoacha wazi hivyo mbwa anaingia. Hebu funga vizuri. Mama kutoka Mbwinde leo. Hebu funga mlango vizuri kwanza. Kwani mimi makilikili nitakuchinja au mimi ni mtu wa ajabu?
Umefunga? Hamna, mimi sikuelewi kuna nini?
Usikielewa kitu gani? Nimekwambia njoo mara moja na nimekuita. Aya, usielewa kitu gani? Hebu njoo bwana. Wewe vipi? Njoo kae hapa tukae wote.
Sasa nakujaje huko?
Wewe leo nakuja, sogea huko.
Sawa, mimi nakaa
Usikae hapo. Haya madude yenyewe ya mchinda, aachele kuharibika. Sawa? Haya madude mabovu haya. Usione uzuri wa macho. Hebu jiachie. Na kama kwa kuku na mdondo.
hapa kitandani.
Kaa hapa. Mbona kwa kama vile mrugaruga? Vipi?
Mimi njaa inaniuma.
Kweli.
Ndio.
Mbona kweli?
Ndio.
Mbona kula nini leo tule nini wote? Sasa nenda mwisho pale. Endelea kwenda. Tuendelee. Sasa unasogea mpaka wapi huko? Sogea. Unataka kula nini leo?
Kwani sisi tunakula nini? Tumeanza lini kupangia bajeti chumbani bwana?
Umeniambia nimeolewa na wanaume wawili. Sasa unaogopa kitu gani?
Nakuwa mwenyewe.
Avua sasa.
Naambia kwanza naenda kufanya nini?
Nataka kuogesha.
Kuoga na sipendi mimi. Shem sipendi.
Bwana nini bwana kama mtoto? Wewe si umenizuia siku ile pale.
Sipendi.
Umeolewa na wanaume wawili humu ndani. Basi kakako hayupo, wewe hapo ndo wa pili.
Kwa hiyo
Kuhusu nini? Hutaki nitoke, basi nataka nitoke na wewe.
kama utoki, kwa hiyo uniache bwana.
Tulia. Wewe usinitanie. Mipango yangu siku umeniharibia.
Shemeji.
Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia.
Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia, unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia, unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe. Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa. Yeah.
Mambo mengi kichwani. Mambo mengi kichwani.
Utakuja kuvua nguo basi uziweke kichwani. Niambie.
Mimi niko sawa. Sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu. Mimi nadhani nimekuelewa. Hili jambo tutakaa tuliweke sawa.
Ndio.
Hili swala litakwisha. Kwa sababu mimi nataka nitafanya utafiti na mdogo wangu yule ili tujue nini kinamsumbua huyu binti na ni nani anaharibu hii ndoa yake. Tukishalijua hilo, tutakaa naye chini na kumwelimisha.
Sawa sawa. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu hata Mwenyezi Mungu hapendi kuona ndoa ikivunjika.
Ni kweli kabisa.
Mwenyezi Mungu anapenda sana kuwaona wale watu ambao wanashikamana kuhakikisha ndoa ambayo inaelekea kuvunjika ikaungana. Na ndoa inapovunjika huwa ardhi na mbingu zinatetemeka.
Na sio ardhi na mbingu tu, hata wale malaika wako wanakaa pembeni mnapoachana.
Ndio. Kweli.
Kwa sababu hawataki kwenda kuwa mashahidi wa kesho.
Sawa sawa.
Alafu kingine, unajua hawa watoto wetu bwana wa siku hizi wamekuwa ni waongo sana. Binti kila anapokuja, mara leo hili, mara leo hili, mzazi unakuwa unashindwa kuelewa. Yaani ni sawa kama vile watu wanasema hata mbwa hajui kusema, lakini unapompiga mwanae utumbo unacheza.
Nimekoswa hela ndefu tu, afu tunaenda kuleta habari zako za kiwaki hapa. Hem, tulia basi. Unakuwa kama mtoto.
Nakuja kusema sipendi. Sipendi hiyo tabia.
Sasa upendi nini? Atoka kama hutaki. Toka.
Niache tu. Nalazimishana mapenzi.
Na ule wako mwambie kakako, maana mbea mbea sana. Ukamwambia nataka unasema ulikuwa unataka kunibaka.
Nasema
Sema.
umenishawishi.
Wewe ndio unataka kunibaka.
Naongea tu.
Afu wewe kubwa jinga. Vitu vya bure unapata kwa bure afu ha.
Niache huko, achana na mimi.
Wewe Adija kweli?
Hadija bibi yako.
Wewe Adija.
Ndio maana nimekataa. Na kulingishia nimekataa.
Hebu toka huko.
Nimekuwa jamani.
Na ukomo, yaani wewe akili hauna. Kama chizi hivi. Sina kataa ofa kabisa, ofa ya bure. Kama chizi. Sasa mimi nimemshindwaje yule? Singemkamata tu. Ningekiweka hapo kitandani.
Sawa sawa.
Alafu kingine, unajua hawa watoto wetu bwana wa siku hizi wamekuwa ni waongo sana. Binti kila anapokuja, mara leo hili, mara leo hili, mzazi unakuwa unashindwa kuelewa. Yaani ni sawa kama vile watu wanasema hata mbwa hajui kusema, lakini unapompiga mwanae utumbo unacheza.
Ni kweli.
Sasa vipi mimi binadamu? Kwa hiyo mimi nadhani Hili ni swala tu la kukaa na kuliweka sawa. Lazima tukae tuchunguze kwamba huyu mtu anayempa shida ni nani, anayeharibu hii ndoa ni nani. Tukishajua basi hilo swala tumelimaliza.
Basi mimi kwanza nashukuru kwa sababu hata mimi pia ilikuwa sina amani kabisa kule kwa mjomba wangu.
Ndio.
Si umeelewa? Lakini kwa kuwa leo tumefikia tamati, mimi nikiwa kama mzazi na wewe ukiwa kama mzazi, tukakubaliana, tukusanye nguvu, tupambane, tujue jinsi gani hao watoto tutaweka sawa.
Ni kweli kabisa.
Ni jambo la msingi sana.
Ni kweli kabisa.
Basi sawa, mimi nilifuata hilo tu.
Wewe ondoa shaka. Hili litakwisha kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Basi sawa.
Tumuombe Mwenyezi Mungu alete wepesi wake.
Haya, asante.
Sawa.
Shehe. Hello. Hello. Asalamu alaikum.
Wa salam, karibu.
Asante. Mimi naitwa Omiko, naishi nyumba hiyo hapo jirani hapo.
Nakufahamu.
Sawa. Nilikuwa napita hapa lakini nikaona nije nikusalimie jirani, lakini kama hutojali nilikuwa naomba nikualike nyumbani siku yoyote au muda wowote, kwa sababu sasa hivi mimi naenda hivi, naenda hapo NSSF mara moja. Kwa hiyo kama baadaye, kesho, kesho kutwa, na maongezi naye kidogo shehe wangu.
Kia yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea.